Wana gari jekundu lao, walikuwa wamefocus specifically kwa kitu maalum na maneno maalum na kauli maalum, na kwa wao haki ni kitu fulani maalum. Haya mengine yote hawakuyaona wala hawakuzingatia wala hawajali, kwa sababu sio kitu wanachokitaka, sio gari lao jekundu. Alafu kuna kitu kinaitwa inspired action. Act when opportunity appears. Na hichi ni kitu ambacho watu wengi sana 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 wanafeli. Yaani ni kwamba itumie fursa inapotokea. Sasa watu wanafeli wapi? Wengi. Alafu jitenge na matokeo. Usidhani wewe ndo mwenye kuleta matokeo. Shalom, Bwana asifiwe. Assalamu alaikum wana Fuse. Na siku zote tunaanza kwa kumtanguliza Mwenyezi Mungu, tunamshukuru kwa neema zake tunazozijua na tusizozijua, alhamdulillah. Na tunamuomba Mwenyezi Mungu atusamee mapungufu yetu tunayoyajua na tusiyoyajua. Nilisema kwamba nimeshatekeleza wajibu wangu. Nimetoa makala matatu, Operation Breaking TZ, nikatoa fukuto linaloandaliwa East Africa, na nikatoa uchambuzi, ushauri wa mkeka wa Gen Z TZ, pamoja na interview niliyoifanya na Bongo Plus. Kwa hiyo wajibu wangu kwenye hali inayoendelea nimeshatekeleza. Aliyeelewa ataelewa, ambaye hakuelewa muda utakuja kutoa majibu. Sasa tunaendelea kwa sababu tuna mambo mengine mengi ya kuelimishana na kufunguana. Na nimeona niandae makala ambayo yanahitajika sana kwa sasa hivi. Hayahusiani na siasa, lakini tunayahitaji sana. Siku zote huwa ninasema invest in your mind, wekeza kwenye akili yako, your mentality, utajiri wako, mafanikio yako, hasara zako, kuendelea kwako au kurudi nyuma au kuganda, yote ipo ndani ya akili yako. Nakuja na nadharia, na by the way, kwa ambao mjaangalia, nina Fuse podcast ambayo naongeleaga vitu tofauti tofauti vinavyohusiana na akili ili kukupa vyenzo, tools vya kuweza kuishi na kupambana maisha ya kila siku. Kwa hiyo hii ni Fuse podcast ambayo nadharia ya gari jekundu, au pia unaweza ukaita kanuni ya kuvuta ama law of attraction. Unachotafuta kinakutafuta, kwa maana ya kwamba munatafutana. Leo naomba tupitie hii itutoe kwenye box, kwa sababu hii nadharia inahitajika sana sasa hivi. Na wana Fuse, mimi nakupendeni sana. Ndio maana najitahidi kadri ya uwezo wangu kutoa vitu ambavyo naamini ni vyenzo kwa wana Fuse, ili nyinyi mufaidike, lakini pia kuikumbusha nafsi yangu. Kwa kipindi hichi watu wengi tuko ndani ya darubini zetu, tunaitafuta gari yetu nyekundu. Sasa tunapitia nadharia kisayansi, kifalsafa, kidini, kihistoria na tutaihakiki. Nadharia ya gari jekundu or the red car theory, kanuni ya kuvuta ambayo maarufu inajulikana kama law of attraction. Naomba nianze kwa mfano ili kukurahisishia. Nisikilize. Umekaa unafikiria kuhusu gari jekundu. Ghafla magari mekundu yako kila mahali. Kila unapoangalia unaona gari jekundu, ikikatiza hivi unaona gari jekundu, ukiangalia huko kuna gari jekundu limepaki. Sasa naomba nikupe tufanye practical. Hapo hapo ulipo, popote ambapo upo unasikilizia. Kama uko ofisini, zungusha macho yako ndani ya ofisi, tafuta vitu vyekundu. Iwe ni kalamu, iwe ni daftari, iwe ni chochote. Tafuta kitu chochote chekundu sehemu ambayo, kama uko nyumbani kwako, tafuta kitu chekundu. Kama uko jikoni, tafuta kitu chekundu. Kama uko barabarani, tafuta rangi nyekundu, chochote chekundu. Je, umeviona? Sasa badilika. Tafuta vitu vya bluu hapo hapo ulipo.
Ushawahi kushtukia kwamba let's say unataka kununua IST, mara kila unapoangalia kwenye barabara unaona IST, mara imekatiza IST blue, mara imekatizwa new model, mara imekatiza nyeusi, mara imekatiza silver. Kila unapogeuka unaona IST. Let's say unataka kununua jezi ya timu fulani, kila unapotazama unamkuta mtu kavaa jezi. Ukiangalia huku kuna mtu kavaa jezi, ukiangalia huku unamkuta mtu kavaa jezi. Au umejifunza neno jipya la Kiswahili au la Kiingereza au lolote, unashangaa kila wakati unalisikia lile neno. Unamfikiria mtu, ghafla anakupigia au anakutumia message, unaambia da, mwanangu, ni sasa hivi nimetoka kukuwaza, yani nilikuwa nakufikiria sasa hivi, au umeniwahi, mimi nilikuwa nataka nikupigie. Hii inaitwa nadharia ya gari jekundu, Baader Meinhof phenomenon kisaikolojia, au inaitwa sheria ya kuvuta kiroho. Nataka tuingie kisayansi. Kuna kitu ambacho kinaitwa sayansi ya ubongo, mfumo wa kuamsha reticular RAS au the brain science Reticular Activating System. Reticular Activating System au RAS, ubongo wako huchuja mabilioni ya taarifa kwa sekunde. Sasa hii RAS au Reticular Activating System ni taa au ni darubini yako personal binafsi ndani ya ubongo wako ambayo huangazia chochote kinacholingana na mawazo yako ndani ya ubongo wako, iwe ni imani, iwe ni malengo yako, au iwe ni hofu yako. Magari mekundu yalikuwepo na yapo kwa muda wote. Umakini wako au kuelekeza fokasi yako ndo iliyofanya yaanze kuonekana, ndo umeanza kuyaona. Lakini mwezi mzima, mwaka mzima, magari mekundu yapo tu, lakini kwa vile umeamua kufocus, ndo hiyo Reticular Activating System, kwamba umefocus kwenye specific task or idea or thought, unajikuta kwamba unakiona kile kitu kwa wingi. Ndo mfano wa gari jekundu. Naomba nikupe nadharia ambayo ni mifano ya kila siku. Ukifocus, ukielekeza akili yako kwenye jambo fulani, utashangaa unaanza kukiona mara kwa mara. Let's say una rafiki yako unampenda na vitu kama hivi, hujawahi kudhania huenda akawa anakuibia, lakini unapoanza kuhisi au uliambiwa anakuibia, unaanza kupay attention, unaanza kuona moves zote, unaanza kuzingatia flow yake na maneno yake, unapomwagiza kitu, anapokuja risiti na nini, unaanza kunotice vitu. Unapoanza kuitafuta gari jekundu, unashangaa magari mekundu yako kila sehemu. Unapoanza kufikiria ujauzito, let's say kama ni mwanaume, mke wako au mpenzi wako anakuambia da, nina ujauzito, utashangaa kwamba kila unapokatiza kuna wanawake wajawazito na wana watoto. Ukianza kuanza kufikiria shida za kifedha, let's say umeambiwa utafukuzwa kazi au umefukuzwa kazi, unashangaa sasa bills na gharama zinaanza kuibuka, mara kodi, mara ya watoto, mara sijui nini ya chakula, mara bili kwa mangi, mara vitu fulani vinaanza kuibuka. Lakini wakati flow yako ya hela ilikuwa vizuri, hivi vitu ulikuwa huvinotice, yani ni vya kawaida, vina flow kawaida. Ukianza kuhisi kwamba una shukurani, uko vizuri, utajikuta kwamba hey, hivi kumbe nina vitu vingi vya kushukuru. Hivi kumbe macho yangu yanafanya kazi vizuri kila siku, naamka na naona. Hivi kumbe mdomo wangu unaweza nikameza kila siku. Kumbe kuna mtu yule pale anaumwa tonsils hawezi hata kumeza mate. Umeenda kumtembelea mtu hospitali, anaumwa hawezi kufanya chochote, hata kwenda haja hawezi, anafanyiwa. Na unakuja unajiangalia, hey, hivi kumbe mimi ni mzima, naenda toilet nachukulia poa, ila kumbe ni kitu kizito. Kwa hiyo unajikuta unaanza ku appreciate vitu. Hiyo ndo RAS. Na hii ilikuwepo tangia enzi. Wanafalsafa wakongwe walishaiongelea. Epictetus anasema Unakuwa unachoelekeza umakini wako. Buddha anasema yote tulio ni matokeo ya tuliyoyafikiria. Rumi, unachotafuta kinakutafuta. Anais Nin, hatuoni vitu kama vilivyo, tunaviona kama tulivyo sisi. Henry David Thoreau, sio unachotazama kinachojali, ni unachokiona. Hivi ni mara ngapi ambapo umepishana na mtu na umemwangalia lakini hujamuona? Ishai kukutokea hiyo? Ni mara ngapi ambapo umeshika simu yako mkononi alafu unaitafuta, hujui, unahamisha mkono wa kulia kwa kushoto, unahangaika unaitafuta, kumbe simu yako umeishika mkononi na ulikuwa unaihamisha kutoka mkono mmoja kwenda mwingine. Sio unachotazama kinachojalisha, ni unachokiona. Sijui unaanza kuelewa theory hii. Wataalamu wa kisasa kama Tony Robbins, where focus goes, energy flows. Mahali umakini unapoelekea, nguvu inafata. Na hii ni muhimu sana. Nitakutolea mfano kwenye hili. Hivi umenotice kwamba hapa nimetoa makala kadhaa, nimeongelea mambo kadhaa, lakini kuna watu ambao kwa vile walifocus kusikia maneno fulani, hawakusikia maneno mengine ambayo nimeyaongea. Yote hayakusikia, ni yaliingia huku yakatokea huku. Na wakati nilishaongea, nilisema haki itendeke, lakini kwa vile wao walikuwa wanatafuta specific maneno maalum, hawakunisikia niliposema haki itendeke. Na kwa wao, lakini mimi niliposema haki itendeke ilikava kila kitu, kwa sababu kuna mtu kadhulumiwa kiwanja. Je, yule hahitaji haki? Kwa hiyo ninaposema haki itendeke inamaanisha hata yule aliyedhulumiwa kiwanja anatakiwa apewe haki yake. Niliposema haki itendeke, kuna mtu kafukuzwa kazi, aidha kwa sababu hakukubali kutoa rushwa ya kingono. Je, yule naye astahiki haki? Kuna mtu ambaye kanyimwa haki yake kwa sababu alikuwa dhidi ya mtu ambaye ana nguvu zaidi. Je, yule naye hastahiki haki yake? Kuna mtu ambaye anamdai mtu hajalipwa na mwenye kudaiwa ana uwezo wa kumlipa. Je, yule naye hastahiki haki yake? Kwa hiyo niliposema kwamba haki itendeke, ilikava hao wote ambao wanastahiki kutendewa haki. Lakini kwa vile kuna watu ambao walikuwa wana gari jekundu lao, walikuwa wamefocus specifically kwa kitu maalum na maneno maalum na kauli maalum, na kwa wao haki ni kitu fulani maalum. Haya mengine yote hawakuyaona wala hawakuzingatia wala hawajali, kwa sababu sio kitu wanachokitaka, sio gari lao jekundu. Tony Robbins anaposema where focus goes, energy flows, mahali umakini unapoenda nguvu inafuata, mtaelewa. Wayne Dyer, when you change the way you look at things, the things you look at change. Unapobadilisha jinsi unavyotazama vitu, vitu unavyovitazama vinabadilika. Ndio maana sometimes wewe unaweza ukaona kwamba ni changamoto, lakini hiyo hiyo kuna mtu anaiona kama ni fursa, na matokeo yake yanakuwa ni mawili tofauti. Leo hii matairi ambayo yameisha huenda yakaonekana hayana faida na yanatupwa, lakini kuna mtu yale yale matairi yaliyoonekana hayana faida yanatupwa, kwake yeye kwa vile amebadilisha anavyoyatazama, yanageuka fursa. Ni wangapi ambao mnajua wanajiongeza, wanachukua chupa ya vinywaji vilivyoisha ambavyo mkienda katika sehemu za starehe huwa wanavitupa, kwa sababu wao wameshaviangalia kwamba hivi hatuvihitaji. Ila kuna watu wanachukua zile chupa wanazitumia kwa kutengeneza either vesi ya kuwekea maji, ya kuwekea maua, au deko tofauti tofauti, au chandelier.
Kwa hiyo unapobadilisha jinsi unavyotazama vitu, vitu unavyovitazama vinabadilika. Wana Fuse, nina habari njema sio moja bali mbili. Ya kwanza, MacBook Point imetoa ofa ya 10% Black Friday kwa Wanafuse. Chochote utakachonunua unapata 10% discount. Maana yake ni nini? Ukinunua kitu cha milioni unapata 10%, umesave laki nzima. Ukinunua laptop ya milioni 3, 10% ya milioni 3 ni laki 3. Ukinunua laptop ya milioni 5, 10% ya milioni 5 ni laki 5. Hii yote ni kwa sababu ya mapenzi ya Wanafuse collaboration na MacBook Point kwa Evans pale. Kwa hiyo ukifika pale, kama unataka kutop up, kama unataka kununua mpya, kama unataka simu, charger, cable, anything, fika pale waambie mimi ni Mwanafuse, unapata 10% discount kipindi hichi cha Black Friday. Changamka sha kabla Black Friday haijaishi. Lakini habari ya pili ya nzuri ni kwamba unataka kuagiza chochote kutoka Marekani kipindi hichi cha Black Friday, Inland Express wako tayari kukuhudumia. Wanafuse wote muna 15% discount ya gharama ya usafirishaji. Kwa hiyo agiza unachokitaka kupitia Inland Express, waambie mimi ni Mwanafuse, unafata 15% discount. Hii yote ni love ya Wanafuse. Yaani hii ni nadharia ambayo nataka tujifunze Wanafuse, na hichi ndo kinatutofautisha wengi sana. Kwa nini baadhi ya watu wanatazama vitu kwa njia tofauti na wengine wanatazama kwa njia tofauti na matokeo yake yanakuwa tofauti? Ndio maana watu kama nilivyosema, nilivyokuwa naongea, walikuwa wanatafuta maneno specific kwenye makala yangu. Kumbe nimeyaongea, ila kwa vile wao wameelekeza fikra zao, darubini yao kutafuta hayo maneno specific, hawakuyasikia kwa sababu imetumika njia nyingine ya delivery. Na hivi hata vitabu vitakatifu vinatufundisha kwenye Mathayo 7:7-8, seek and you will find, knock the door will be opened. Ombeni mtapewa, tafuteni mtapata, bisheni mlango mtafunguliwa. Methali 23:7, as he thinketh in his heart so is he. Kwa anavyofikiria moyoni mwake ndivyo alivyo. Kwa hiyo hata vitabu vitakatifu vinakufundisha unavyofikiria ndo utakavyoviona. Wewe ukifikiria changamoto, kila utakachokiona mbele yako wewe kitakuwa ni changamoto. Wewe ukifikiria fursa, kila utakachokiona mbele yako kitakuwa fursa. Na hichi kwenye Wafilipi 4:8 tunaelekezwa, whatever is true, noble, right, pure, lovely, think about such things. Biblia inatufundisha kuthink positively. Chochote kile ambacho ni kweli, cha kiungwana, haki, kisafi, cha kupendeza, fikirieni hayo. Mukishakuwa na tafakuri ya positivity, na ndo maana kwenye maandiko matakatifu unaambiwa msamehe ndugu yako mara 7 70. Kwa hiyo tunafundishwa hizi positivity. Hali iliyopo sasa hivi, tukibadilisha fikra zetu into positivity, tutasolve matatizo yetu asilimia kubwa, kwa sababu kwanza tutakuwa tumetoa fursa kwa shetani kutuchezea. Pili, Mungu atatubariki kwa sababu anatufundisha. Wafilipi 8:4, whatever is true, noble, right, pure, lovely, think about such things. Chochote kilicho kweli, cha kiungwana, haki, safi na cha kupendeza, fikirieni hayo. Kwenye Quran sura 41 aya 53 ambayo ni Suratul Fussilat, Mwenyezi Mungu anasema baada audhu billahi minashaitani rajim, sanurihim ayatina fil afaki wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu alhaq. We will show them our signs in the horizons and within themselves until it becomes clear to them that it is the truth. Tutawaonyesha ishara zetu katika mbingu na ndani yao wenyewe, mpaka iwe wazi kwao ya kwamba hii ndiyo haki. Ndo maana nikatoka kuongelea nikasema, mtu akifikiria positive things atakuwa na mambo mengi ya kushukuru. Leo hii mtu unakunywa maji, unaenda kwenye haja ndogo, unakula chakula, unaenda kwenye haja kubwa, unatoa. Lakini ukienda ukakuta kuna mtu anafanyiwa dialysis mara 3 kwa wiki kwa sababu figo zake zimefeli, unakuja kugundua hivi kumbe humu ndani ya mwili wangu nina mashine ambazo zinafanya kazi, zikiacha kufanya kazi ndo nitakuwa kama huyu. Wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu alhaq, na kwenye nafsi zao mpaka wagundue kwamba ni ukweli. Kwenye hadithi al-Qudsi Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza, ana inda dhanna abdi bi, mimi ni jinsi mja wangu anavyonidhania, falyadhunnu bihi ma sha, basi anidhania anavyotaka. Kwamba wewe unapomdhania Mungu ni muungwana, Mungu ni mstaarabu, Mungu anajua, Mungu hakutakii mabaya, na anapokupa mtihani ni kwa sababu anakupenda, akupandishe daraja. Utashangaa Mungu anafanya mambo yanaenda, inakuja mtihani lakini Mungu anafanya wepesi, inapita, mambo yanakuwa vizuri. Unaamka asubuhi huna hata chakula, lakini unasema Mungu wangu hazina yake haipungui. Natoka kwenda kutafuta. Fantashiru fil ardhi wabtaghu min fadlillah, tembeeni katika dunia Mwenyezi Mungu na mtafute fadhila ya Mwenyezi Mungu. Unashangaa kwamba unaenda pap, umekutana na huyu au imetokea huyu au umepokea simu huyu, riziki yako imekuja. Mtume SAW anasema lau annakum tatawakkaluna ala Allahi haqqa tawakkulihi, lau kama nyinyi mungemtegemea Mwenyezi Mungu haki ya kumtegemea, la razakakum kama yarzuku taira, angekuruzukini kama anavyoruzuku ndege. Yakhruju jua, anaondoka ndege asubuhi kwenye kiota chake, wayarja bitana, ana njaa na anarudi akiwa ameshiba na chakula cha watoto wake. Mtu amdhanie Mwenyezi Mungu anavyotaka. Hii ndo nguvu ya husni dhanna. Unapoelekeza nguvu yako ndo yanayokuwa hivi. Imam Ghazali, kama mnataka kufungua akili zenu na mioyo yenu, na hii haijalishi ni Muislamu au ni Mkristo, nendeni katafute kitabu cha Imam Ghazali kinaitwa Ihya Ulumuddin, kina volume 4, kitakubadilisha kabisa maisha yako. Imam Ghazali anasema alqalbu kalmiraati ma tuwajjihuhu ilayhi yarudduhu. The heart is like a mirror. Whatever you turn towards it, that is what it reflects. Moyo ni kama kioo, unachokielekeza ndicho kinachoangaza. Kwa hiyo wewe ukielekeza kwenye positivity kwamba ninaweza, nitapambana, nitajifunza, nimeanguka lakini nitanyanyuka tena. Hii ni kazi ngumu lakini nitajitahidi, nitaiweza. Hili somo ni gumu lakini nitasoma, nitaweza. Mbona wapo ambao wameweza? Utashangaa Mungu anakufanyia wepesi na unaweza. Nitakutoleeni mfano. Mimi wakati nasoma, moja ya masomo ambayo yako very delicate na ni magumu ni Mustalah al-Hadith, na yako very sensitive. Wakati tunasoma, yaani naikumbuka hii very specifically, lilikuwa ni somo gumu, lakini nikasema nitaweza, nitatoboa. Mungu ameniwezesha, Mungu amenijalia niko smart, kwa uwezo wake nitapambana, nikamtangulia. Darasa zima lilifeli kasoro mimi. Mimi nikapasi, wakarudia darasa zima wakafeli kasoro wawili. Unaposema kwamba unaweza na unapojiandaa na unapokuwa na positivity na ukamtanguliza Mwenyezi Mungu, utatoboa. Sheikh Abul Hasan Al-Shadhili anasema, man adama nadhara ila Allahi adama Allahu nadhara ilayhi wa man adama Allahu nadhara ilayhi atahu qabla an yusal. Yoyote anayemwangalia Allah daima, Allah anamwangalia daima. Sikiliza haya maneno. Na yoyote ambaye Allah anamwangalia daima atampa kabla hajamuomba. Ina apply kwa wote, na uhakika, na ninawajua ndugu zangu wa Kristo ambao wanamtegemea Mwenyezi Mungu na wanamuomba Mwenyezi Mungu na wanamtanguliza Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu anawafanyia maajabu. Nataka tupitie baadhi ya manukuu. Wallace Wattles There is a thinking stuff from which all things are made. A thought in this substance produces the things that is imagined by the thought. Hapa nina paraphrase ili watu waweze kuelewa kiwepesi. Kuna shule ya kufikiri ambayo kila kitu kimetengenezwa. Wazo katika majala hiyo hutoa kitu kilichofikiriwa. Na hii kuna watu waliwaza kwamba unaweza ukatengeneza ndege na ikapaa angani. Wakati wanawaza hayo hakukuwa kuna ndege kabisa. Lakini kwa vile waliwaza na wakaekeza nguvu, wakaweza kutengeneza ndege yenye kupaa. Kuna watu walifikiria kwamba kuna uwezekano wa kuongea na mtu ambaye yuko mji mwingine. Kwa vile aliwekeza nguvu, akaja akagundua simu. Kwa hiyo ndo anasema kuna shule ya kufikiria ambayo kila kitu kimetengenezwa. William Walker Atkins. Thoughts are things. They have a drawing power. They attract other thoughts of similar nature. Mawazo ni vitu, yana nguvu ya kuvuta, yanavuta mawazo mengine ya aina kama hiyo. Na hii ndo kinachoendelea sasa hivi. Umegundua kwamba watu wamejikuta wamejitenga na wameingia katika makundi ya watu ambao wanatafakari kama za kwao. Napoleon Hill mwaka 1937 anasema, whatever the mind can conceive and believe it can achieve. Chochote ambacho akili inachowaza kufikiria na kuamini inaweza kufanikisha. Sasa nakuwekea tu vitabu ili uende ukasome, kwa sababu haya makala sitaki yawe marefu. Tuangalie jinsi gani tunaweza tuka-apply hivi vitu au na summarize. Ukiweza kuchukua haya ukayafanyia kazi, utaona maisha yanaanza kubadilika na mtazamo wako unaanza kubadilika. Cha kwanza unahitaji kitu kinaitwa clarity. Know exactly what you want or who you want closer to, ambayo maana yake ni uwazi. Jua hasa unachotaka au nani unataka kuwa karibu naye. Emotions, feel it as already true. Ihisi kama ni kitu ambacho kimeshatokea, yani kwamba ni kweli, yani unasubiri tu kutokea. Ndio maana huwa kuna usemi not if but when. Kwa hiyo hisia, tengeneza hisia na mentality kwamba hichi kitu ni kweli. Kwa hiyo ni swala la muda tu kabla hakija manifest. Attention, zingatia, tafuta ushahidi kila siku. Pay attention, fuatilia kwa kile ambacho unakitaka, kijadili, jichunguze, jiboreshe. Pay attention to the details. Alafu kuna kitu kinaitwa inspired action. Act when opportunity appears. Na hichi ni kitu ambacho watu wengi sana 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 wanafeli. Yaani ni kwamba itumie fursa inapotokea. Sasa watu wanafeli wapi? Wengi wanasubiri fursa isije ndo ajiandae, na by the time wanaanza kujiandaa hata hawajamaliza fursa ishapita. Ndo maana pale mwanzo tumeanza kwamba clarity, know exactly what you want or you want closer. Jua hasa unachotaka au ni nani unataka kuwa karibu naye au uwe kwa mfano wake yeye. Alafu attention, look evidently. Kila siku ukishaandaa hizi, inapotokea fursa unapita nayo kama upepo na maisha yako yanabadilika. Unajua, unaweza ukafanya harakati kwa miaka 10, mwaka wa 11 ndio ukawa breakthrough yako, ila ile breakthrough imekuja kwa matunda ya hii miaka 10. Lakini cha muhimu zaidi, unahitaji gratitude and remembrance of God. Unahitaji wewe mwenye kushukuru hivi vitu vidogo vidogo na mwenye kumkumbuka Mwenyezi Mungu kwamba ndo anaerun kila kitu. Alafu jitenge na matokeo. Usidhani wewe ndo mwenye kuleta matokeo. Nikimaanisha kwamba wewe kazi yako kulima, kutoa matunda, hiyo ni kazi ya Mungu. Wewe kazi yako kumwagilia mti kukua, hiyo ni kazi ya Mwenyezi Mungu.
Wewe kazi yako kula, kushiba, hiyo ni kazi ya Mwenyezi Mungu. Unapoumwa, wewe kazi yako kunywa dawa, kuponyesha, hiyo ni kazi ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo usijivishe majukumu ya Mwenyezi Mungu. Jitenge na matokeo. Amini Mungu anachokipanga na anachokifanya ndo kilicho bora. Unajua kwenye Qur'an tunafundishwa saa an tuhibbu shay'un fa huwa sharrun lakum wa asa an takrahu shay'un fa huwa khairun lakum. Huenda ukachukia jambo kumbe ndo kheri ndani yake, na huenda ukafurahia jambo kumbe kuna shari ndani yake. Kwa hiyo muhtasari wa mada, sasa hivi watu wako ndani ya box. Wanachokitaka ndio watakachokiona, ndio watakachokisikia, ndio watakachokihisi na ndicho kitakachotokea. Na matokeo yake, kutokana na the law of attraction, unajikuta umezungukwa na watu wenye tafakari kama hiyo. Kwa hiyo mkiwa nyinyi ni watu wa vurugu, utajikuta umezungukwa na watu wa vurugu. Mkiwa nyinyi ni watu wa amani, utajikuta mmezungukwa na watu wa amani. Mkiwa nyinyi ni watu wa busara, utajikuta mmezungukwa na watu wa busara. Ukiwa unapenda perfume, utajikuta umezungukwa na watu wenye kupenda perfume. Ukiwa unapenda kutukana, utajikuta umezungukwa na watu ambao wanaongea ovyo tu. Ndio maana sasa hivi ukiangalia kuna watu wamejigawa kwenye makundi na wamejikuta tu wameunganika na watu wenye hiyo hiyo dhana na mtazamo. Hata watu wasiokuwa marafiki hujikuta wanashirikiana kwa vile tu wanaadui sawa. Kwa hiyo wakati watu wanafikiria negativity, kuna watu wanafikiria positivity. Tuchague nini cha kufikiria. Tuchague unataka nini kwenye maisha yako. Tuchague unataka kuwa nani kwenye maisha yako. Tuchague unataka matokeo gani. Alafu ukishachagua, ukishakuwa focused, ukishakuwa na clarity, ukishakuwa na inspired action, zingatia haya kwenye Mathayo 7-8, seek and you will find, knock and the door will be opened. Ombeni mtapewa, tafuteni mtapata, bisheni mlango utafunguliwa. Na kwenye Quran Suratul Bakara aya ya 186, baada audhu billahi minash shaitani rajim, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idha da'ani, na waja wangu wakikuuliza kuhusu mimi, basi hakika mimi niko karibu nao, nitawaitikia dua yao wanaponiomba, nitaitikia dua ya muombaji anaponiomba. Sasa hapa kuna kitu cha muhimu sana cha kuzingatia. Intention zako lazima uziambatanishe na matendo. Ndo maana Mwenyezi Mungu anasema kwenye Biblia na kwenye Quran, ombeni mtapewa. Kwa hiyo sharti ya kupewa inabidi uombe, hiyo ni action, hicho ni kitendo. Tafuteni mtapata. Kwa hiyo ili kupata inabidi utafute. Bisheni na mlango utafunguliwa. Ili mlango ufunguliwe lazima ubishe. Na waja wangu akikuuliza kuhusu mimi, waambie niko karibu nao, yani nipo hapo, kwa maana kwamba wasihangaike. Nitaitikia dua ya muombaji atakaponiomba. Kwa hiyo ili uitikiwe inabidi uombe. Ili ushibe inabidi ule chakula. Chakula kishibishi, lakini Mungu ndo anaishibisha. Lakini Mungu amejalia sunna, amejalia utaratibu wa asbabu, wa sababu. Mungu ndo anaiponya, sio dawa. Ila ili uponye, Mungu yeye ndo akatuletea dawa. Na hichi ni kisa maarufu. Musa alayhi salam aliumwa akaenda kwa Mwenyezi Mungu. Mungu, mimi naumwa. Mungu akamwambia sawa, nenda kwenye mti ule pale kaule. Akaenda kaule mti, Mungu akamponya. Muda umeendaenda kaumwa tena kama binadamu. Ule mti si ndio ule pale dawa yenyewe. Akamweka pending Mungu, akaenda moja kwa moja kwenye ule mti. Akala, hamna chochote kinachotokea. Akarudi kwa Mungu. Mungu, naumwa, nimeenda kule mti hajaniponya. Akamwambia, mara ya kwanza ulipoumwa ulikuja kwangu, mimi nikakuponya kupitia ule mti. Ila mara hii umeenda moja kwa moja kwenye ule mti, nimekuacha wewe na mti wako, mpambane na hali yako. Of course Mungu akusema pambane na hali yako, lakini nimetumia lugha ambayo watu ni rahisi kuelewa. Mungu anabariki kazi za watu wenye kupambana. Ndio maana kuna dua maarufu, Mungu bariki kazi ya mikono yangu. Kuna watu wanafanya kazi ambazo kwenye macho ya watu wanaonekana ni ya kawaida au ni ambazo hazina hadhi, Lakini wanaishi maisha mazuri kwa sababu Mungu amebariki, kwa sababu wamefata utaratibu wa dunia ambao Mungu akaweka, ambao ni kufanya vitendo. Hii ndo law of attraction au nadharia ya gari jekundu. Ukiamua kutafuta gari jekundu, utashangaa kila unapoangalia gari jekundu unaliona. Lakini ukweli wa mambo ni kwamba magari mekundu yalikuwepo muda wote, yalikuwepo, ila kwa vile hukuyazingatia, hukuyaona, filta yako, darubini yako kichwani haikuyaelekea. Lakini ulipoamua kuyatafuta magari mekundu ukaanza kuyaona. Naomba uniandikie kwenye comment section. Nilipoomba kwamba popote ulipo tafuta vitu vyekundu. Je, ulipoanza kuelekeza nguvu yako kutafuta vitu vyekundu ndani kwako, uliviona ofisini kwako au barabarani, uliona vitu vyekundu? Alafu ulivyobadilisha ukaanza kutafuta vya bluu, ulianza kuona vya bluu. Je, wakati ulipokuwa unaangalia vyekundu, vya bluu havikuwepo? Vilikuwepo. Lakini kwa vile ulikuwa hujavizingatia, umeelekeza kwenye vyekundu, vya bluu ulikuwa huvioni. Kwa hiyo hii nadharia tui amplify kwenye maisha yetu ya kila siku, itatuwezesha kutoka kwenye box na kutoka kwenye mtego wa gari jekundu. Na tukiapply vizuri itatuletea positive energy. Hivi ushawahi kugundua kwamba kuna mtu ambaye ukiongea naye tu ukitoka pale you feel much better, unajisikia mtu, unasikia energy, kwa sababu ni mtu ambaye ana positive energy, anaambukiza watu. Na kuna mtu ambaye ukiongea naye ukimaliza unajisikia kabisa yani unyonge, unajisikia tu dhiki, hauna nguvu, kama umechoka, yani unashindwa kuexplain kwa sababu yule mtu ni full of negativity. Kwa hiyo amekuambukiza negativity na ameidraw positive energy yako. Kwa hiyo tunatakiwa tuwe very deliberate ya maisha yetu tunavyoyataka na maisha yetu ndio yatakavyokuwa. Na nimalizie tu kuwaomba, hii niliongea kwenye makala iliyopita kuelekeza kwa Mufti Mkuu, ikiwezekana aombe watu wafunge siku 3, alafu ifanywe dua kwa sababu ya kuepusha mabalaa yaliyokuwepo na fitna na kila kitu, kuleta haki na amani na baraka na kila kitu. Na pia kwa ndugu zetu wa Kristo wanaweza waka apply kile kile. Sasa hivi naongea na wana Fuse. Fuse ni jamii, na mimi nawapenda sana wana Fuse, na Mungu shahidi wa maneno nayoyasema yananitoka katika moyo wangu. Tumetoka sana mbali na wana Fuse mpaka hapa tulipofikia. Mimi wakati naanza nilikuwa sina laptop, ni wana Fuse ambao wamesupport mpaka nikawa na laptop. Sina mic, ni wana Fuse ambao wamewezesha mpaka leo nina mic. Ni wana Fuse ambao wanawezesha hata naweza kulipa vitu vidogo vidogo kama wifi na nini na kila kitu. Na hiyo ni monetary, ni upande wa kifedha, lakini nimejifunza mengi sana kutoka kwa wana Fuse. Juzi kuna mshikaji wangu alikuwa anaumwa, nikampeleka kwa dokta shule ya primary Mikocheni A, wanaita kwa Dafa. Na baadhi ya sehemu pia sometimes unaenda unakutana na mwana Fuse anakusaidia sehemu tofauti. Kwa hiyo nimefaidika sana wana Fuse. Fuse ni jamii, ndio maana mimi nawapenda sana wana Fuse. Sijawahi kuwa na shida na mtu ambaye hakubaliani na mimi hata siku moja. Shida yangu huwa ni moja, siruhusu matusi, siruhusu kejeli, siruhusu maneno ya ovyo. Hivyo ni vitu ambavyo siruhusu. Lakini mtu akinipinga kwa hoja huwaga sina shida kabisa. Na hata wana Fuse ambao walikuwepo kwenye group ya Fuse watajua kwamba ndani ya group lile kuna watu ambao wana mitizamo tofauti na huwa wananipinga kabisa. Sijawahi kumtoa hata mtu mmoja kwenye group lile kwa sababu anapingana na mimi. Wanaweza wakatoa ushuhuda kwenye comment section. Kwa hiyo nasema sasa hivi naongea na wana Fuse kwa sababu Fuse ni jamii. Sasa kwenu nyinyi watu binafsi binafsi, uwe ni Muislamu, uwe ni Mkristo au dini yoyote ambayo wataweza kufunga tufunge, ambayo wataweza kufanya maombi fanyeni maombi, ambao wataweza kutoa sadaka watoe sadaka kwa ajili ya kumwelekea Mwenyezi Mungu. Si mmesikia hapa Mungu alivyotuambia Mathayo 7:8, ombeni mtapewa, tafuteni mtapata, bisheni mlango utafunguliwa. Na kwenye Suratul Bakara, baada audhu billahi minash shaitani rajim, wa idha salaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idha da'ani, na waja wangu wakikuuliza kuhusu mimi, basi mimi niko karibu nao, ninaitikia dua ya muombaji anaponiomba. Kwa hiyo Sisi kama raia, sisi kama wanafuse ambao tunapenda amani, tunapenda haki. Najua kuna watu ambao watakuja kwa sababu ya ile Red Guy Theory. Mbona uongelei maneno fulani? Mbona usemi kitu fulani? Na wakati tunasema ambao tunapenda amani, ambao tunapenda nini? Haki. Haki inakava kila kitu. Na haya ni mambo ambayo nimekuwa nayasema ambayo inakava kila kitu, lakini kwa vile watu wamekuwa specific kutafuta maneno specific, ndo yale ambayo nini wanatafuta gari lao jekundu wale. Kwa hiyo wanataka haki, Mungu aepushe, Mungu aangamize maadui zetu wa ndani na wa nje. Mungu atutie baraka na hekima sisi na viongozi wetu na wananchi wenzetu, tufanyeni dua. Na dua za kuomba jamani ni nyingi. Kila mtu aombe kwa dua ambayo anaamini. Mimi binafsi moja ya dua ambayo naipenda ni Wasila Tushafi. Kwa ambao wanaweza wakaisoma Wasila Tushafi ni vizuri, ambao wanapenda Hizbul Bahar, Hizbun Nasr, na dua yoyote zipo nyingi sana ambazo kila mtu anaweza akaomba. Na kwa ndugu zetu wa Kristo, najua mna maombi yenu, mna utaratibu wenu wa kuomba, tuzidisheni dua. Mungu atatuokoa, tutakuwa tuna amani, tuna nchi hii hii, hatuna nchi nyingine zaidi ya hii. Jamani, mimi nakwambieni hivi na ninakupeni ushahidi, Tanzania Mungu anaipenda. Na sio maneno tu. Mimi sio mchungaji, mimi sio shehe, mimi sio motivational speaker, ila Mungu anatupenda. Ni nchi ambayo tumepata amani bila kumwaga damu. Ni nchi ambayo watu wengine wote hali zao zikiwa ngumu, Rwanda na Burundi mwaka 94, Kongo pale, Kenya ilipotokea vurugu na sehemu zingine, huwa wanakimbilia kwetu. Ni sehemu ambayo Mungu amebariki, sehemu yenye amani. Hicho cha kwanza, tumebarikiwa, tuna amani, sehemu ambayo nchi ambayo imepata uhuru bila kumwaga damu. Lakini pia Mungu ametubariki, katupa vitu vingi, katupa mlima mrefu zaidi Afrika, katupa sehemu kubwa ya ziwa Victoria, katupa bahari, katupa ziwa, katupa mito, katupa mbuga za wanyama, katupa mimea, katupa kilimo, katupa madini ambayo hayapatikani kokote duniani, katupa madini ambayo yana thamani, katupa rare earth minerals, katupa uranium, katupa gesi, katupa mafuta, katupa vitu vingi sana. Kwa hiyo ninasema kabisa Tanzania ni vipenzi wa Mungu. Tumuombeni Mungu, Mungu anasikiliza. Wana Fuse, one love. Mimi ninachosema nakupendeni. Ningefurahi na nitafurahi iwapo wana Fuse tutaweza kutoka ndani ya box, tutoka kwenye mtego wa gari jekundu, tujue kwamba kuna magari mengine pia. Tuwe tunatazama mambo kwa uwazi, tuwe siku zote tunamtanguliza Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu atatuangalia. Wana Fuse, one love. Tukutane kwenye comment section tujadiliane. And Black Friday inakuja, ndo muda mwafaka wa kufanya shopping. Usafiri sio shida tena. Inland Solution wanakusafirishia mizigo yako kutoka US mpaka Dar es Salaam. We kazi yako kuja kupokea tu. Kwa mawasiliano zaidi wacheki. Mwanafuse, umependezwa na makala haya? Yapo mengine mengi ya kuelimisha na kufungua akili. Subscribe kwenye YouTube channel ya DJSMA255, alafu bonyeza kikengele kinachotokea. Na ili kupata makala yote ya DJ Sma katika sehemu moja, jiunge kwenye WhatsApp channel ya DJSMA255. Kujiunga, tumia kamera yako kuscan hii QR code. Itakupeleka kwenye WhatsApp channel, alafu bonyeza subscribe. Au tuma ujumbe wa WhatsApp kwenda kwenye hii namba. Andika message niunge kwenye channel, utapokea ujumbe wenye link. Bonyeza hiyo link, itakupeleka kwenye channel, bonyeza subscribe. Utakuwa unapata makala yote ya DJ Sma za zamani na mpya kila zinapotoka. Vile vile DJ Sma nipo TikTok, nipo Twitter au X, Threads kote natumia DJSMA255. Fuse by DJ Sma inawezeshwa na wewe mwana Fuse. Sapoti yako inasaidia gharama za kiuendeshaji. Tuma mchango wako kwa namba +255 0764 124 124. Inapokea miamala yote ya ndani na nje ya Tanzania. DJ Sma, one love.
DJ Sma.
Ila kuna kitu ambacho ningependa tufahamu. Video hii imelenga kwa madhumuni ya kielimu na kuhamasisha fikra za kina. Tunakuza majadiliano ya wazi, lakini wafuatiliaji wote ninatarajia kushiriki kwa heshima. Tafadhali epuka maneno ya chuki, ubaguzi, mashambulizi binafsi au aina yoyote ya vurugu. Tuchangie katika kuunda mazingira salama ya kujifunza na majadiliano yenye tija. Disclaimer. This video is intended for educational purpose and to encourage critical thinking. We promote open discussions, but all viewers are expected to engage respectfully. Please avoid hate speech, discrimination, personal attacks, or any form of violence. Let's create a safe space for learning and constructive dialogue.